Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea dawa ya kukupa mvuto wa kupendeka kila kona ya dunia utakayopita. Nakuletea mvuto ambao vile vile utakupa utajiri na utakupa mali pasipo kutumia nguvu ya aina yoyote na pasipo kuwa na kafara ya aina yoyote, na utakuwa na kauli thabiti ukiongea na mtu yoyote, aidha biashara au jambo lolote. Ukimwambia mimi nahitaji milioni kadhaa, basi hakika atakupa pasipokuwa na kipingamizi cha aina yoyote. Asili ya binadamu wote duniani tunaongozwa na asili nne tu. Asili ya kwanza ni moto, na asili ya pili ni udongo, na asili ya tatu ni upepo, na asili ya nne ni maji. Sasa leo ninakuletea dawa ambayo utamkamata mtu wa aina yoyote yule, akupende, akuheshimu, akutii, na popote utakapopita utakubalika, kama unavyoona masuperstar wakipita mtaani wanavyokubalika, yani wanavyoheshimika. Inafikia hatua mpaka watu wanakufa kwa ajili tu anahitaji kupeana mkono na superstar fulani hivi. Ni dawa gani ambayo ninakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Hapa kuna dawa ambayo ninakuletea hapa. Cha kwanza itabidi uwe na picha yako ya asili, umeenda kupiga picha. Uwe na picha kama hii hapa. Ukishakuwa na picha kama hii hapa, utatengeneza tarasimu hii hapa. Utakapokuwa umetengeneza hii tarasimu sasa, utaiandika vizuri hii tarasimu na peni nyekundu, kisha utachukua limao. Ukishakuwa umechukua limao sasa, utapakaza pakaza katika hii picha yako yale maji ya limao, utalikata katikati, utapakaza pakaza yale maji ya limao katika picha yako. Ukishakuwa umemaliza, hapa kuna dawa hii hapa. Hii dawa inaitwa Dr. Salma. Hii Dr. Salma utachukua kidogo tu, utaiweka katika ule mpakazo wa nini, wa maji ya limao, sawa eh? Kisha utachukua, kuna dawa hii hapa inaitwa Itinginya. Ukishakuwa umechukua Itinginya pia utachota kidogo tu, utaweka katika mpakazo wa picha yako hapa kwa juu, sawa eh? Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Kagowole. Ikagowole vile vile utachota kidogo, utaipakaza tena kwenye ile maji ya limao lako pale katika picha. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Mnebwa, na hii mnebwa utachota kidogo tena, utaweka kidogo katika juu ya picha yako hapa katika yale maji maji ya nini, ya limao. Kisha utachukua hii dawa inaitwa Ichababila, sawa eh? Utachota kidogo na yenyewe vile vile, basi utaweka kidogo tena na yenyewe juu ya picha yako vile. Ukishakuwa umemaliza sasa, utachukua hii tarasimu yako ambayo uliandika vizuri, utaenda kuigundisha moja kwa moja na ile picha, sawa eh? Zikisha kuwa zimeungana, hakikisha huo umetengeneza hizi tarasimu nne na picha huo umezisafisha nne picha zako. Baada ya hapo, picha moja utaenda kuizika katika sehemu yenye maji. Kama nilivyosema, asili za binadamu zipo nne. Kwa hiyo utaenda kuizika, utatafuta karatasi yako ya lailoni vizuri ambayo Haiwezi kuingia maji, utaenda kuizika pale katika sehemu unahakikisha hapa kuna mto au bahari chini ya maji ya ule mchanga, sawa he? Alafu picha ya pili utaenda kuitundika katika mti mkubwa. Mti unapokuwa unafanya nini? Unavuma, ina maana utaenda kuchukua ule ufalme wa upepo. Baada ya hapo utachukua picha nyingine, utaenda kuizika chini ya ardhi. Ardhi ya aina yoyote tu, wewe izike hiyo picha, sawa eh? Baada ya hapo vile vile picha ya nne utatafuta sehemu ambako huwa watu wanapika sana, kama Uswahilini wanapikaga sana samaki zile Uswahilini, sawa eh? Utaenda kuichimbia chini ya jiko. Ukishakuwa umechimbia chini ya jiko pale, sawa eh? Utaifukia vizuri ile picha. Sasa hapo tayari utakuwepo umekamilisha kuukamata ufalme wa watu wote duniani. Ukipita kila sehemu utakubalika na utapendwa na kila falme zote hizi ambazo nimekuelezea hapa ya asili ya binadamu zipo nne, na utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana. Tumeelewana eh? Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana na mimi, basi bonyeza alama ya kengele na usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inshallah.